Kitabu cha Hesabu ni moja kati ya vitabu ambavyo vinaandikwa wakati bado Musa, vinaelezea historia wakati bado Musa akiwa yuko hai. Ameshatoka na wana wa Israeli kutoka Misri, amefika nao jangwani na wanataka kwenda kwenye phase nyingine ya maisha yao. Natamani uone kitu fulani. Kuna wakati ambapo wa kukaa kusubiri ahadi ya Bwana huwa ni phase ya kwanza kwenye maisha ya mtu. Alafu kuna wakati ambao Mungu anaanza kuitimiza ile ahadi, anakutoa, anakupeleka mahali fulani ambapo safari sasa inaanza ya kuielekea ahadi. Alafu kuna phase ya tatu ambapo ile ahadi ya Mungu sasa inakaribia kuwa halisi kwenye maisha yako na unatakiwa kwenda kwenye nafasi nyingine. Sasa elewa kitu fulani, watu wengi ambao wanasubiria ahadi ya Mungu huwa wengi wanaishia kwenye phase ya pili ambayo wengi wanakuwa wako comfortable kwa sababu wameshafunguliwa minyororo, wametoka utumwani, wako mahali fulani wako huru, wako mahali fulani wamekaa, kila kitu kiko sawa, hakuna mtu anayewatumikisha tena, hakuna mtu anayewachapa tena. Wanakuwa comfortable na pale mahali walipo, wasielewe kwamba Mungu hakukusudia wao wawe huru jangwani, alikusudia wao wakawe huru kwenye nchi aliyoahidi.
Amen.
Wako watu ambao ana ahadi ya Mungu kwenye maisha yake, lakini kwa kuto kujua ni kitu gani ambacho Mungu alikitaka hasa kwenye maisha yake, anaenda anazunguka mahali ambapo anaridhika na maisha alionayo, anaridhika kwa sababu alipokuwa kule alikuwa anaamshwa. Ukiona Biblia utaona wana wa Israeli walikuwa wanaamshwa asubuhi, walikuwa wanatumikishwa, walikuwa wanafanya kazi, walikuwa wanafanya kazi kwa nguvu. Lakini sasa wametoka, walipotoka wameingia kwenye eneo ambalo hawafanyi tena kazi. Nakumbuka wanapotembea sasa walikuwa wanatembea pamoja na Mungu. Biblia inasema walipokuwa wanatembea walikuwa wanalishwa na Mungu. Mungu ndio alikuwa anawalisha. Walikula mana, walikula kwale, walikunywa kutoka mbinguni. Yani kila kitu Mungu alikiprovide. Sasa utaona hawa watu walikuwa wana safari ya kuelekea Kanaani, lakini kwa sababu ya haya maisha walioishi, wanakula, hawajui chakula kinachotoka, wanajua tu Mungu anatoa. Wanakula chakula, wanakunywa bure, wanatembea. Biblia inasema wakatembea kwa miaka yote, wala hata nguo zao hazikuchakaa, wala miguu yao haikupata shida yoyote, na wakaridhika na ile point waliofikia. Lakini kumbe Mungu alikuwa anatamani waende mahali pengine, na kilichofanya waridhike ni kwa sababu walikuwa hawalipi gharama yoyote, walikuwa wanatembea. Ni kweli uko huru, ni kweli hakuna chochote kinachotokea, lakini uko jangwani. Na phase ya kwanza huwa ni phase ya kutumikishwa, na unafanya vitu ambavyo hakuna mtu ambaye pengine unafanya kazi kwa nguvu, lakini ujira anapata mtu mwingine. Phase ya pili, Mungu anapokuleta unaanza kutembea kwa miujiza. Unaanza kutembea kwa miujiza. Unaona Musa anagonga mwamba, maji yanatoka wanakunywa. Unaona kuna nyoka anainuliwa, nyoka yule wa shaba, watu wanaanza kupokea uponyaji. Unaona kila siku ikifika wanakula chakula ambacho hawajakipika, ambacho hawajakigharamia, ambacho hakuna kinachotokea. Wakaridhika kwenye hayo mazingira. Ni mazingira mazuri, lakini natamani nikwambie iko phase ya tatu ambayo Mungu anakupeleka, ambayo hiyo phase haitakuwa ya miujiza tena. Wakristo hatujaitwa kuishi kwa miujiza, tumeitwa kuishi kwa kanuni za ufalme wa Mungu, na kanuni zilete matokeo, alafu zikileta matokeo tuishi maisha ambayo tulikusudiwa kuishi. Sasa phase ya tatu unayoiendea huwa sio phase ya miujiza, huwa ni phase ya kufanya wewe na kitu kikatokea. Tunaishi kwenye kitu kinaitwa ufalme wa Mungu. Natamani uelewe concept ya ufalme wa Mungu. Maana yake Bwana Yesu akawafundisha wanafunzi wake kusali, akasema mkisali semeni, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike hapa duniani kama jinsi vile ilivyo mbinguni. Maana yake ili mapenzi ya Mungu yafanyike, amemweka mwanadamu duniani, Mwanzo 1:26, mfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu wakatawale. Maana yake kwa mkono wako na kwa utashi na kwa akili Mungu aliyokupa wewe, unatakiwa kufanya vitu na sio kusubiri Mungu afanye vitu kwa ajili yako, maana ile nguvu ya utawala Nayo yeye ameiweka kwenye maisha yako. Kwa hiyo wakati unasubiri Mungu afanye muujiza, Mungu anakusubiri wewe ufanye muujiza kwa kutembea kwenye kanuni za ufalme wa Mungu. Sijui kama naongea na mtu fulani. Sikiliza nikwambie Mkristo, kuna pointi lazima ufike ujue kabisa wewe sio wa kuombewa kila siku tena. Tunaposema tunainua kizazi cha washindi, tunaposema tunainua champions, maana yake tunaongea watu ambao walikuwa wako mahali fulani wamefungwa, lakini kwa neema ya Mungu wakatolewa wakapelekwa mahali fulani pa uhuru. Kwa neema ya Mungu wakahamishwa wakapelekwa mahali ambapo sio ya watu wa kuomba tena, lakini ni watu wa kutoa kwa watu wengine. Mungu anasema Ibrahimu, nitakubariki ukawe baraka kwa watu wengine. Sio watu wa kuwekewa mikono kila siku, lakini ni watu wa kuweka mikono kwa watu wengine. Natamani kuona kanisa la watu ambao wao wana neema ya Mungu juu ya kuombea wagonjwa. Sisi wachungaji tufanye kuhubiri tu, yani kama come on. Kama kuna mtu fulani anaelewa. Sasa wengi wetu tumefika kwenye kipande hichi cha pili. Tumefika kwenye hichi kipande cha pili, tunakaa, tumekuwa comfortable na miujiza. Hata unapookoka kuna wakati fulani ukishakaa, kuna vitu fulani ukianza kumlilia Mungu utaona on the spot vinatokea, on the spot vinatokea, on the spot vinatokea. Ni kwa sababu Mungu anajua hali yako ni ya uchanga bado, lakini kuna pointi ikikuwa ni lazima wewe hautaanza kulia tena, ni lazima uanze kuinuka na kufanya mambo yatokee kwa msuli wako mwenyewe. Hakuna mzazi ambaye anakuza mtoto mwaka wa kwanza kila siku mtoto analia ataka kula, mwaka wa pili ataka kula, mwaka wa tatu ataka kula, mwaka wa nne huyo mtoto amedumaa. Mzazi anafurahi anapoona mwaka wa kwanza mtoto wake anaomba chakula anampa, mwaka wa pili na anapokupa manake anakufundisha kutengeneza. Lakini mzazi anafurahi anapoona kuna wakati umefika mtoto anainuka anasema hapana, na kuna mapambano usiku umekaa, kuna mapambano, lakini unasema katika jina la Yesu leo simpigii simu mchungaji, leo napambana mwenyewe kwenye ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. Leo sipigi simu kwa mtu yoyote, maana hii hatima ni ya kwangu, maana nchi ya ahadi Mungu aliyoiweka kwenye maisha yangu ni kwa ajili yangu na watoto wangu katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba kwa ajili ya kizazi cha namna hiyo kwenye kanisa la Yesu Kristo hapa Tanzania, kwenye kanisa la Yesu Kristo hapa ndani, kwa jina la Yesu, kwamba ni wakati sasa wa kuanza kwenda kuipeleleza ile nchi Mungu aliyosema, wa kuanza kujua aha, ili nifike kule kuna mambo gani ambayo ninatakiwa kuya. Ondoka mahali pa kulishwa, anza kutafuta. Anayekulisha atakucontrol. Anayekulisha anakutawala. Whether you like it or not. Anayekulisha anakutawala. Na ndio maana Mungu akakaa baada ya kuzunguka na wale wana wa Israeli muda mrefu, akaja kugundua kwamba hawa watu wametolewa minyororo, wameachwa huru, wamekuwa huru, minyororo imewatoka kwenye mikono yao, lakini fahamu zao bado zimefungwa. Na hicho ndio kitu ambacho wanatembea nacho watu wengi sana. Hana minyororo kwenye mikono yake, hana minyororo kwenye miguu yake, lakini ufahamu bado umefungwa na minyororo. Na ndio maana mambo hayaendi. Ni jambo la kwanza kuokolewa, ni jambo la pili kuwekwa huru. Yesu anaenda anamfufua Lazaro. Biblia inasema akasema, Lazaro toka. Lazaro aliyekuwa amekufa akainuka akatoka. Lakini Yesu hakuishia pale, akasema mfungueni. Maana yake Lazaro alikuwa yuko hai amefungwa. Alikuwa yuko hai, angeachwa bila kufunguliwa, maana yake alikuwa hana uwezo wa kutembea, hana uwezo wa kuzalisha, hana uwezo wa kufanya kitu kingine chochote. Ndio kitu ambacho kinatokea kwenye kanisa sasa hivi la Yesu Kristo. Watu wengi wanaondoka kwenye ufalme wa giza wanaingia kwenye ufalme wa nuru, lakini huku fahamu zao bado zimefungwa, na ndio maana bado wanaendelea kuishi kama walivyokuwa kwenye ufalme wa giza. Sasa ukisoma kwenye hichi kitabu cha Hesabu, Musa anaanza kuongea mambo, Mungu anaongea na Musa. Anasema kwamba anamtuma aende akaanze kuipeleleza ile nchi wanaoiendea. Baada ya kuzunguka kwa muda mrefu, baada ya kukaa kwa muda mrefu, Mungu akaona kwamba ni wakati umefika wa wao kwenda. Lakini angalia kitu ambacho kinatokea. Nimekwambia nafundisha kwa habari ya TabiaYaWashindi. Mungu kabla ya kuanza kufanya jambo lolote anamwagiza Musa, anamwambia nenda kaipeleleze ile nchi. Na nikasema mara zote ni vizuri ukaelewa ahadi Mungu ambayo amekuwekea mbele yako ni ahadi iliyo halisi, na kiti kiko halisi, lakini kuna mtu amekikalia. Haiko nchi ya ahadi ambayo haina mtu. Kuna watu tayari wamekaa, na ndio maana Mungu anaongea na Musa, anaanza kusema mambo fulani, na natamani uelewe vitu muhimu sana. Natamani uelewe vitu muhimu sana. Kuna mambo kama fulani, kuna mambo muhimu ambayo yatakupelekea kuingia sasa kwenye hiyo nchi ambayo Mungu amekuwekea, ama kuwa hiyo sasa ndio tabia za washindi inaanzia hapo. Nasema jambo la kwanza, mara nyingi nafasi ambayo Mungu anakuandalia sio nafasi tupu. Ukisoma mstari wa kwanza na mstari wa pili utaona kuna kitu ambacho Mungu anakiongea. Anasema kisa Mungu akamwambia Musa akasema, tuma watu ili waende kuipeleleza nchi ya Kanaani ni wapayo Israeli katika kabila za baba zao. Anaanza kuongea kwamba waende wakaipeleleze. Manake nini? Manake kuna pointi ambayo Mungu anataka kukuvusha, kukupeleka kwenye hatua nyingine. Lazima uwe na ufahamu wa mahali unapopaendea. Na unatamani ukanielewa vizuri na ukanishika vizuri, kwa sababu watu wengi kuna mambo wameyachanganya na wanadhani kwamba kwa sababu Mungu alisema itakuwa tu nitaenda, itakuwa nikatokea, lakini attitude uliyoibeba ndani yako ndio inaamua kama utaingia ama utabaki. Na ndio maana watu wengi wamekufa wakiwa na ahadi ya Mungu. Utakumbuka Mungu anaongea na Ibrahimu kwenye kitabu cha Mwanzo, anamwambia wanao, kizazi chako watapelekwa utumwani kwa miaka 400. Lakini ukisoma wana wa Israeli hawakukaa miaka 400, walikaa miaka 430. Miaka 30 mingine ilikuwa ni miaka ya mateso kwa sababu ya ujinga waliokuwa nao. Na ndio maana Danieli, Biblia inasema kwenye Danieli sura ya 2, Danieli kwa kuvisoma vitabu akatambua ya kwamba majira ya kukaa katika utumwa kule Babeli yameisha, na alipojua majira yameisha ya ile miaka 70 iliyokuwa imetabiriwa, ndio Biblia inasema Danieli sasa akaingia akaanza kuomba ili kufanya kile kitu ambacho Mungu alikisema, ile ahadi, ili wachomoke. Sasa natamani uelewe, kuna watu wengi, kuna vitu havitokei kwa sababu hatufahamu ni nini ambacho kinaendelea kwenye ulimwengu wa roho juu ya maisha yetu. Ni lazima maisha yako wewe unawajibika. Ni lazima uwe unajua kwamba fezi hii niliyopo mwisho wangu ni huu, kuna mahali natakiwa nivuke. Sio kazi ya nabii kuja kukuambia kwa habari ya maisha yako, ni kazi ya kwako wewe kuja kuongea na nabii. Anathibitisha kitu ambacho Mungu alishakisema tayari kwenye maisha yako. Ni lazima uwe unajua kwamba huko unakokuendea sio nafasi tupu. Lakini jambo la pili ambalo natamani ulione, ni lazima uwe na taarifa za sahihi za mahali ambako Mungu anakupeleka. Mungu anamwambia Musa kwa habari ya kwanza kuipeleleza ile nchi. Na ukisoma utaona kuna kitu ambacho kinatokea. Anaanza kumwambia kaangalieni kila kitu. Kaangalieni kama watu wanaokaa ni mahodari ama sio hodari, wanakaa porini au kuna maboma. Maana Mungu anatamani wajue kitu anachokiendea. Sasa kuna kitu hapa kuna kitu unaweza usinielewe. Ukasema okay, mimi nafanya mambo kwa imani. Sasa natamani nikuonyeshe kwamba mimi ninaamini katika imani, mimi ni mtu wa imani. Lakini natamani kuonyeshe kwamba kuna tafsiri, kuna mahali tumeitafsiri imani kwa namna isiyo sahihi. Imani maana yake nini? Imani ni kuwa na hakika ya mambo unayotarajia yasiyoonekana. Lakini imani haijawahi kupingana na uhalisia wa jambo. Imani haijawahi kupingana na uhalisia wa jambo, lakini uhalisia wa jambo unapoishia ndipo imani inapoanzia. Sasa watu wengi wanatembea katika ujinga, ignorance, wakidhani wanatembea katika imani, kwa sababu kuna mambo ni lazima uyafahamu ili unapoyaendea uwe unaenda ukiwa na ufahamu. Swala kwamba unaumwa, hilo ni swala jingine, na haijalishi una imani kiasi gani, ni wewe unaumwa tu, huo ni ukweli. Lakini kutokea kwenye ukweli huo kwamba ninaumwa, imani inaanza kusema kama ninaumwa, kuanzia hapa Mungu anaweza akafanya jambo jingine ambalo mwanadamu hawezi kufanya. Uhalisia unasema watu wa uchumi wanaweza wakasema kwamba pengine uchumi wa sasa hivi umekaa vibaya ama vitu havijakaa vizuri. Hiyo ni sawa, ninakubali kwa tathmini zao na kwa namna yao, hiyo ni sawa, ni kweli, haipingani. Lakini imani inaanza kuongea kutokea pale kwamba pamoja na kwamba vitu havijakaa sawa, pamoja na kwamba mambo hayako sawa, lakini ninajua Mungu wangu atanijaza kila ninachokihitaji kwa kadiri ya utajiri na utukufu ulioko ndani ya Kristo Yesu. Na unapoanza kutia imani kutokea pale, Mungu Kutoka mbinguni, ndio anaona sasa kwamba mwanangu anajua anachokiendea, anajua nini ambacho kiko mbele yake, na milango inaanza kufunguka. Hiyo ndiyo imani, na ndio maana nakwambia ili imani iwepo lazima kuwe na changamoto. Maana changamoto ndio inayoithibitisha imani. Changamoto ndio inayoithibitisha imani. Nasema changamoto ndio inayoithibitisha imani. Kwa hiyo natamani uelewe kitu fulani. Usitembee kama mjinga kwenye maisha yako. Usitembee kama kipofu kwenye maisha yako. Tembea huku ukiwa unajua ahadi ya Mungu ni kweli na amina. Lakini kuna nafasi ambayo Mungu ameshaifanya ya kwake. Unajua jambo lolote ambalo Mungu ameshalisema, anasema ahadi zake ni kweli na amina. Maanake jambo lolote ambalo Mungu ameshalisema limeshaachiliwa kwenye ulimwengu wa roho. Ili litoke sasa kwenye ulimwengu wa roho kuja kwenye ulimwengu wa mwili, linakuhitaji wewe uliyebeba mwili duniani ukalihamishe kwenye ulimwengu wa roho na kulitamka lifanyike kuwa kitu halisi.
Amen.
Mungu anaposema tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu wakatawale, maana yake nini? Mamlaka ya utawala ameiachilia kwa mwanadamu 100%, 100%. Mamlaka imeachiliwa kwa mwanadamu. Na hiyo mamlaka ilipoachiliwa kwa mwanadamu, maana yake nini? Maana yake hakuna mtu mwingine mwenye mamlaka ya kufanya vitu vikatokea hapa duniani isipokuwa mwanadamu. Hata Mungu mwenyewe akitaka kufanya kitu duniani hana uwezo wa kufanya isipokuwa mwanadamu. Na ndio sababu hata Adamu alipoasi, alipofanya dhambi, Biblia inasema alipofanya dhambi, alipofanya uasi, ile mamlaka ilipotokea, mtu pekee ambaye alikuwa anaweza kuirejesha ile mamlaka alikuwa ni mwanadamu. Na ndio maana utaona Mungu akauvaa mwili na neno akafanyika mwili ili aje kuwa na uhalali wa kuoperate kwenye ulimwengu huu wa nyama tunaoishi. Sio kama kuna mtu fulani ananielewa. Sio kama kuna mtu fulani ananielewa. Najaribu kuonyesha sasa uwezo ambao Mungu ameweka ndani yako. Kuna vitu vingine unalia, yani unalia wakati wewe ndio unatoa access kwenye ulimwengu wa roho wa vitu kufanyika. Hata mapepo ili afanye kazi yanahitaji mwili. Maanake hakuna pepo linaweza kufanya kazi lisipokuwa na mwili na access ya mwili wa mwanadamu. Hata Mungu hawezi akafanya kazi asipokuwa na access ya mwili wa mwanadamu. Na ndio maana mara zote huwa napenda kusema na natamani unielewe na unielewe vizuri kwamba mwili wako, hiyo mamlaka ya utawala Mungu aliyokupa ni kubwa mno kiasi cha wewe kusubiri watu wengine wakufanyie mambo, kiasi cha wewe kusubiri mambo yatokee from nowhere, wakati Mungu amekupa kutawala na kumiliki.
Amen.
Kutawala na kumiliki. Now wanaenda wanaanza kuipeleleza nchi. Biblia inasema walipofika kule wakaanza kuongea, wakaona mambo mengi, wakaona vitu vingi, wakaona mambo mengi ambayo walikuwa Mungu amewaambia kwamba nchi ile itakuwa ni nchi ya maziwa, itakuwa ni nchi ya asali. Na wanaenda kule, walipoingia, Biblia inasema walipoenda wakaona kila ambacho Mungu alikisema, wakakiona. Unaona ahadi ya Mungu inaendelea kuthibitika. Sasa angalia kitu ambacho kinatokea. Nilikwambia hawa watu wametoka kutoka Misri, wametoka Misri, wamekaa jangwani, lakini wamefika mahali wamezoea, na ndio maana walipoenda wakaona ni nchi ina maziwa na asali kweli, ni nchi ambayo Mungu ameibariki kweli, lakini walipofika kule wakagundua kwamba ili tuingie ni lazima tupambane, na ndio maana wakaanza kurudi nyuma, wakaanza kugawana, kwa sababu tayari wamezoea kupokea bure. Sikiliza nikwambie, kama kuna kitu hautakizuia kwenye maisha yako ni kupambana, kupigana kwa ajili yako mwenyewe. Usipopigana leo kwa ajili ya mchumba wako, iko siku utapigana kija kwa wako. Usipoanza kuomba kwa ajili ya watoto wako sasa hivi, ipo siku utapambana kuwaombea wakiwa wagonjwa. Usipopambana kwenye ulimwengu wa roho kuomba kwa ajili ya maisha yako mwenyewe, ipo siku utapambana kuhama makanisa yote Dar es Salaam, kupeleka sadaka za aina zote ili uombee kwa ajili ya ugonjwa ambao ulikuwa na nguvu ya kupambana kuondoa mwenyewe. Kwa hiyo unaona kwamba mapambano kwenye maisha hayazuiliki, na kinachofanya tusipambane kwenye maisha ni kwa sababu tumekuwa comfortable na hali zetu tulizonazo, na ile comfort zone ambayo imekuzunguka ndio ambayo inasababisha usiende kwenye nchi, usiende kwenye ahadi ambayo Mungu alikuwekea. Lakini mimi nakuombea kwa jina la Yesu, hiyo kila kitu ambacho kimekufanya uwe comfort katika jina la Yesu Kristo, Uachane nacho. Sikiliza nikwambie, wewe sio mtu wa chochote, wewe ni mtu wa ahadi ya Bwana specific kwenye maisha yako. Wewe sio mtu wa kuingia kwenye mahusiano. Kuna watu wamekaa kwenye mahusiano ambayo anajua kabisa hayana future, lakini anasema bora kuwa na mtu kuliko kuwa. Hapana, wewe sio mtu wa kuwa na mtu tu, wewe ni mtu wa kukaa mahali ambapo Mungu amekuahidi ukae. Achana na ile comfort ambayo inakuweka mahali ambapo sio sahihi kwa jina la Yesu Kristo. Kuna watu wameridhika na hali walizonazo, lakini natamani nikwambie hakuna jicho limeona wala sikio limesikia mambo ambayo Mungu amekuwekea mbele ya safari yako katika jina la Yesu. Na mimi nimekuja kukutibua kwa jina la Yesu kwamba ondoka kwenye hiyo comfort zone katika jina la Yesu. Ziko baraka nyingi mno mbele yako zaidi ya hicho unachokiona. In fact, ile mana waliokuwa wanapewa, walikuwa wanapewa tu mana ya kula wakati huo, haina akiba, hawajui kesho itakuwaje. Lakini unapoingia kwenye eneo la kutengeneza, la kupambana mwenyewe, maana yake unakuanza kuwa na uhakika wa kesho. Maana kwa mikono yako Mungu anakubariki. Anasema nitaibariki kazi ya mikono yako, na akikubariki maana yake anakupa vya kutosha mpaka kugawa kwa wengine katika jina la Yesu Kristo. Jambo la tatu, ni lazima uwe tayari kupambana. Hiyo ndio tabia ya washindi. Nimekwambia lazima ufahamu. Jambo la pili nimekwambia lazima uwe na taarifa sahihi za kule unakokuendea. Lakini jambo la tatu ni lazima uwe tayari kupambana. Lazima uwe tayari kupambana. Lazima uwe tayari kupambana. Lazima uwe tayari kuona vitu vikitokea. Watu wa Mungu, sikilizeni niwaambieni. Natamani sana moyoni mwangu. Natamani mno moyoni mwangu tuwe na kanisa la watu ambao wanaweza kusimama kwa miguu yao wenyewe. Na watu ambao we can trust them. Maana Yesu ametoa access ya wewe kwenda kufanya vitu. Yesu ametoa access ya wewe kwenda kufanya vitu. Lakini lazima uwe tayari kufanyaje? Uwe tayari kupigana. Lazima uwe tayari kupambana. Na kinachofanya sasa, Biblia inasema wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya. Unaona, walikuwa wametumwa watu wengi. Walipokuwa wametumwa watu wengi, katika wale watu wengine alikuwepo Joshua na Caleb. Wakagawana, wakaenda wakaleta habari, wakasema kwamba kweli tumepeleleza ile nchi na ni kweli matunda yake ni mazuri, ndio haya wakayaleta. Kwa hiyo kubali kwamba ahadi ya Mungu ni kweli, kwamba alichokisema Mungu ni kweli. Lakini wakasema na watu wanaokaa mule ndani ni wakubwa mno. Huo nao ulikuwa ukweli, haukuwa uongo. Nikakufundisha siku moja nikasema, Sauli anamwambia Daudi, huwezi ukapigana na Goliata maana amekuwa ni mtu wa vita toka udogo wake. Alikuwa mkatishi tamaa, alikuwa anamwambia ukweli, uhalisia. Lakini imani ya Daudi ikaamua kuanzia kwenye uhalisia wa Goliati kwamba ni kweli ni mtu wa vita, lakini imani yangu kwa Mungu inaniambia ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi. Hicho ndicho ninachokisema kwamba dunia kuna wakati itaongea mambo fulani ambayo ni kweli, tukiangalia tutaona ni kweli. Kweli kansa zipo, kweli magonjwa, kweli uchumi umedorora, lakini kuna kweli iliyo juu zaidi ya kweli. Kuna kweli iliyojificha ndani ya kweli. Kuna kweli ambayo iliumbwa kila kweli inasimama inasema kwamba kuanzia hapa na kwenda mbele tutafanya, tutatenda. Anasema pamoja na Bwana tutatenda makuu, maana yeye amewakanyaga watesi wetu. Wanaonyesha kweli iliyoko. Wanasema kweli tumetupeleza ile nchi na matunda yake kweli ni mazuri, ni haya hapa. Wakaleta yale matunda. Alafu wakaanza kuongea habari nyingi, habari nyingi kwamba watu wake ni warefu, watu wake sio wamefanyaje. Alafu kuna watu wakasema hivi, hatuwezi kupambana. Aliposema hatuwezi kupambana, kuna watu wengine wakasema tunaweza kupambana. Now, tabia nyingine ya washindi, washindi huwa wanajiunga na taarifa za ushindi, sio taarifa za kushindwa. Natamani uelewe waliposema hatuwezi yale mambo waliokuwa wanayasema. Kuna vitu kama Mungu ameviahidi kwenye maisha yako, Mungu yeye huwa anauanza mwisho, anaukamilisha kwanza mwisho wako, alafu ndipo anaufunua kwako. Maana yake Mungu ana uhakika kila anachokisema. Anasema yeye anauona mwisho kabla ya mwanzo. Kila anachokisema maana yake ni amina na kweli. Kama ni amina na kweli, na alikuahidi uende hapo mahali na anajua kuna majitu, maana yake amekupa nguvu ya kukabili majitu. Kuna level hatuwezi tukafika kama kanisa. Kuna level hatuwezi tukafika kama taifa, kama hakutakuwa na Wakristo waliobeba dhana hiyo ya kutimiza mapenzi ya Mungu duniani.
Huwezi ukatimiza mapenzi ya Mungu duniani kila siku wewe ukiwa unalipuka pepo unatamani hata paka tu akilia, baba mchungaji, mimi wameanza tena jamani, baba wameanza tena mimi jamani wame. Paulo anasema kwa sababu, kwa maana hatukuumbiwa roho ya uoga. Hatukuumbiwa, bali ni roho ya ujasiri ndani yetu. Come on somebody. Hatujaumbiwa roho ya uoga ndani yetu. Anasema na roho yule yule aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu. Maana yake yeye kama aliweza akamfufua, anasema ataifufua miili yenu iliyo katika hali ya kufa. Maana yake chochote kilichoko mbele yako ambacho kiko kinyume na neno la Mungu, roho yule aliyemfufua Yesu kama anakaa ndani yako, kwa namna ile ile aliyofanya, kwa namna hiyo hiyo utafanya katika jina la Yesu Kristo. Kama jinsi ambavyo Biblia inasema kwamba Yesu akakaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, alafu mauti ikamwachia. Ndivyo ambavyo mauti inaweza ikaachia kila ambacho kimeshika kwenye maisha yako, kila ambacho kinaonekana kuwa kiendi. Roho yule yule aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Na ndio maana ninasema niko tayari kupigana, maana mimi ni mshindi. Sikiliza nikwambie tafsiri ya mshindi. Huwezi kuwa mshindi kama hauna cha kushindania. Maana yake ukishajiita mshindi, maana yake uko tayari kushindana. Mimi niko tayari kushindana, na ninatangaza kwa jina la Yesu mchana wa leo, devil, I am so ready. A matter of fact, I was born for this. Nilizaliwa kwa ajili ya shughuli hizi katika jina la Yesu Kristo. Maana mimi ni mshindi, nina software ya ushindi ndani yangu. Maana yake kama nina software ya ushindi, nimeumbiwa kuwepo kwenye kiwanja cha vita wakati wote kwenye maisha yangu. Vita kwangu sio hofu, vita ni sehemu ya maisha, maana nimeumbiwa kushinda katika jina na kutia moyo kwa jina la Yesu Kristo kwamba utakapokuwa na hiyo mindset ya kuwa tayari kupigana kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya hatima yako, utaanza kuona ushindi maishani mwako, maana tayari umeingia. Ukishaingia kwenye uwanja wa vita, maana unapigana. Anasema vita vyetu sio juu ya damu na nyama, bali juu ya falme na mamlaka na pepo wachafu katika ulimwengu wa roho. Maana yake nini? Kwenye ulimwengu wa roho kuna vitu vinatokea kwenye ulimwengu wa mwili, lakini sisi tunaenda kwenye ulimwengu wa roho na kuzunguka na kusema katika jina la Yesu, nilizaliwa kwa ajili ya kazi hii, hizi ndio shughuli zangu kwa jina la Yesu. Magonjwa yaletwe mbele yangu, hizi ndio shughuli zangu. Yeye ni nuru gizani, anang'aa wala giza kuiweza. Anasema Yesu ndani yangu, mimi ndani yake. Maana yake kama anavyong'ara na mimi nang'ara.
Jesus.
Lazima uwe tayari kupigana.
Hey.
You must be ready to fight.
I'm preaching.
Lazima uwe tayari kupigana. Come on somebody. Nimechoka kizazi cha Wakristo ambao unajua kuna wakati shida, nikaongea juzi nikasema shida kuna wakati inaweza ikakuridhisha. Mungu sasa nilikuwa nafundisha mahali nikasema ukisoma kwenye Agano la Kale ukaona zile vita za wafalme, zile vita zilikuwa ni zaidi ya unavyoona. Zile vita ilikuwa ni tafsiri ya mapigano ya miungu. Shika vizuri. Na ndio maana Mungu anavyowatoa wana wa Israeli Misri, alikuwa na uwezo wa kuwatoa kwa pigo moja, lakini Biblia inasema akaufanya moyo wa Farao kuwa mgumu, alafu akawatoa kwa mapigo mangapi? Na yale mapigo 10, kila pigo lilikuwa linamwakilisha Mungu mmoja wa Farao. Mungu wa Misri, miungu ya Misri. Maana miungu ya Misri ilikuwa ni miungu zaidi ya 10. Kwenye kila pigo ambalo lilikuwa na Mungu analifanya lilikuwa linawakilisha kupiga miungu. Kwa hiyo vita zile ukiwa unazisoma zilikuwa ni vita za miungu. Na zilikuwa ni vita za miungu kwa maana mtu anayeshinda vita ndio mtu ambaye tafsiri yake Mungu wake ndio mkubwa juu ya Mungu mwingine. Na ndio maana ukisoma unaona hata kwenye kitabu cha Yoshua sura ya 2 utaona baada ya Mungu kuigawanya ile bahari ya Shamu, ule ulikuwa ni muujiza mkubwa kiasi kwamba hata watu wa mataifa wanakumbuka wakina nani wakati wameenda wale wapelelezi wa Yoshua wameenda wakakutana yule kahaba, akawaambia nimesikia kwa habari ya matendo makuu ya Mungu aliyowafanyia na ninajua mji huu Mungu amekwisha kuwapa. Maana yake nini? Maana yake tayari yeye na miungu yake na watu wake wameshajua hao watu ni untouchable. Sikiliza nikwambie, Mungu anatamani kuyatumia maisha yako kuonyesha utukufu wake ulivyo, kuonyesha jinsi gani. Na ndio sababu Mungu anaruhusu hata Nebukadreza mpaka anatengeneza tanuri ya moto. Kuna watu waliingia kwenye tanuri la moto, lakini kimsingi waliingia tu ili, lakini lile Mungu aliruhusu litengenezwe kwa ajili ya kina Danieli. Na ndio maana Nebukadreza anapoenda anawaona anasema, ha, Sijawahi kuona Mungu anayeokoa namna hii. Bibi na mabwana, sikizeni niwaambieni, kuna jaribu Mungu anakuruhusu ulipite, ni zito kweli, lakini kuna jina jingine anataka kujitambulisha kwa mataifa kupitia maisha yako katika jina la Yesu. Watakapokuja kuchungulia kwenye moto, wanasema mbona walikuwa watatu, lakini tunaona mtu wa nne. Na angalia, sikiza nikwambie, kuna wakati watu waliofanya vitu juu yako wanauona utukufu wa Mungu ambao hata wewe huoni. Sio wakina Danieli hawakumuona mtu wa nne, lakini aliyeko juu aliona. My God.
Bring it on, bring it on.
Kuna wakati kuna mambo Mungu anakufanyia wewe, kwa sababu uko ndani ya yale mazingira hauoni kinachoendelea, lakini watu wa nje wakikuangalia wanasema huyu jamaa imekuwaje ameamka tena leo? Wanasema huyu mtu imekuwaje, tuliona kama anaondoka, huyu mtu tuliona kama anafukuzwa kazi, tuliona kama maisha yake yanaondoka. Wakiangalia nje kuna utukufu umekuzunguka. Arabakasakanama, katika jina la Yesu. Unaona jeshi la Washami limewazunguka Elisha pamoja na mtumishi wake. Mungu, Elisha anaenda, Gehazi anaenda Elisha, bwana wangu tumeangamia. Lakini angalia, Elisha akasema, Bwana mfungue macho apate kuona, walio upande wetu ni wengi. Come on somebody, ninaomba katika jina la Yesu mchana wa leo Mungu atakufungua macho hata kwa dakika, kwa sekunde moja tu uone hiyo vita unayoingia sio ya kwako, vita ni ya Bwana. Anasema Bwana ni mtu wa vita na Jehova ndiyo jina lake, katika jina la Yesu. Wewe unaweza usione utukufu, lakini waliokuzunguka wanaona, maana wamekutupia mengi, hakuna lililofanikiwa, maana wamekurushia mengi, hakuna lililofanikiwa, maana wametabiri sana juu yako kwamba kesho itafika, lakini imefika. Kila wakiangalia wanaona mtu wa nne katika jina la Yesu. Na ndio maana lazima uwe tayari kupambana kuingia, hata kama ni kwenye moto ninaingia, hata kama ni kwenye maji ninaingia. Aliyegawanyisha maji pale atayagawanyisha hapa, hata kama ni kwenye ukuta nitaingia kwa silaha ya vita na ukuta utaanguka chini katika jina la Yesu. Lazima tuwe tayari kupigana, maana Mungu ana makusudi na maisha yetu. We must be ready to fight.
Jesus.
Come on, come on, come on. Hebu mshangilie Bwana. Give me a praise break somebody. Shangilie Bwana. Come on, washindi, washindi, washindi waseme amen. Napenda Daudi anasema mshukuruni Bwana kwa kuwa fadhili zake ni za milele. Na mimi nasema mshukuruni Bwana maana fadhili zake ni za milele. Mliokombolewa na Bwana mseme sasa, maana fadhili zake ni za milele. Aliyetuokoa na watesi wetu, maana fadhili zake ni za milele. Ameuondoa uhai wangu na kaburi, maana fadhili zake ni za milele. Aliyetangaza furaha katikati ya matanga, maana fadhili zake ni za milele. Aliyenivisha nikiwa sina pesa, maana fadhili zake ni za milele. Aliyenishangaza nikiwa sio wa kutangazwa, fadhili zake ni za milele. Aliyenipa kazi nikiwa sina CV, fadhili zake ni za milele. Aliyenipa kusogea waliposema sitasogea, fadhili zake ni za milele. Aliyenipa kila kitu, fadhili zake ni za milele. Na ndio maana wanasema wale watataja magari, wale watataja majumba, wao watataja farasi, lakini sisi tutalitaja jina la Bwana Yesu Kristo, Bwana wa majeshi, ambaye, come on somebody, washindi watasema Amen, glory to God. Na washindi waseme amen tena. Come on, kwa mara ya mwisho washindi watasimama kwa miguu yao na kupiga kelele na kusema Kaa chini. Kaa chini kwa jina la Yesu Kristo. We are ready to fight.